Poa.
Sera, mbona ukanikatia simu mama?
Na shida zimefika hapo,
Ah?
shida zimefika hapo.
Ah, mamangu, si mimi ndo ninakupigia simu ama ulikuwa unadhani wewe ndo umenipigia?
Na
Aya, anyway, uko wapi?
niko Mombasa.
Uko Mombasa, ha?
Eh.
Katika hali ilivyo, nimesoma ujumbe wako, sijui ungependa tukusaidieje.
Mimi watu nataka ni advice yenye nitafanya juu sana nashindwa nitaanzia wapi sasa.
Mbona unasema utaanzia wapi? Kwani kuna nini?
Okay, mimi nilikuwa na boyfriend, tulikuwa tumekaa kaa kidogo and then nikapata boy.
Mhm. Okay.
Aha.
Ulipata boli yake.
Eh.
Alright.
So akaniambia ata take care of everything, nisiogope.
Alright.
Eh, saa tukaanza life hivyo, nikakaa naye
Mhm.
kidogo, akaanza vituko, akahama akaenda kwa msichana mwingine.
Alihama akaenda kwa msichana mwingine.
Eh, so msichana akanipigia,
Okay.
Mm.
aliona text zetu ndo aliniambia, akanipigia akaniuliza niko wapi, tukakutana.
Mm.
Akaniambia wataachana juu ameona sasa mimi niko pregnant na hawezi kubali kukaa na mwanaume mwenyewe anajua ako na bibi.
Mm.
So wakaachana, akarudi home, tukaendelea hivyo na life.
Okay.
Yes, sasa after some time akaanza tena vituko, akatuacha na dada zake, akaenda zake.
Okay.
Huwa tu anafanya hivyo, anakuja anakataa, anasema si tunamtegemea sana, yeye ana uwezo wa kutekea basi nini nini, anaondoka anaenda.
Okay.
So mwezi wa 9,
Mm.
so sasa hiyo ilibidi niache job ya hizo complications za pregnancy, hizo manausea, kukohoa na hizo shida shida.
Sasa ye mwenyewe yuko wapi?
Yeye yuko tu ya randaranda
Okay.
Yarandaranda wapi kule?
huku tu mtaani. So mi nikawapigia babangu, lakini babangu hajui kama niko pregnant.
Mm. Mm.
So nikampigia nikamwambia nilikuwa nataka kuchukulia loan kwa sacco yangu nianze biashara kidogo.
Mm. Mm.
Saa akanichukulia 40,000, nikachukua nikaanza, nikaweka biashara pale, nikaanza kidogo na hao dada zake.
Okay. Ulikuwa unafanya biashara gani mama?
Ya M-Pesa, nilikuwa nimerudisha M-Pesa.
Duka la M-Pesa.
Yeah.
Mhm.
Ukaanza na dada zake.
Eh, dada zake alikuwa amewasha pia dada zake, ikabidi nikae nao.
Okay.
Sasa hiyo 40,000 ndio ilikuwa kila kitu, hiyo yenye nikachukuliwa loan na buda.
Okay.
Nikaanza. So baada ya wiki kama 3 hivi akakuja akaomba msamaha, akasema ya kufanya pia yeye hakuwa na amani venye alienda.
Mm.
So amerudi, tuanze life vizuri, tukae pamoja kama familia.
Mm. Okay.
Sasa mi nikaona hakuna shida.
Eh.
Juzi ndo nimefind out kumbe alikuwa ameambia dada zake wahame na niachie nyumba yangu nikae peke yangu, na sasa tumetumia hizo pesa za loan ndo nilikuwa natumia kwa food na everything.
Mm.
Sasa hii ndo na jana alikuja akachukua vitu zake akaenda, dada zake pia nasikia wanahama wanaenda. Mi sijui nitaambia babangu nini pesa ya loan nitampatia nini au saa nataka kwenda na sina place ingine yenye naweza enda, siwezi enda home, babangu atapandisha presha kuniona niko pregnant na pesa yake ya loan. Sasa mi nashinda, mnisaidie nifanyeje sahii?
Pesa ya loan imeisha.
Eh, ibakia sahii fanya biashara vizuri.
Imebakia
Alafu imebaki 8,000 yenye niko nayo, 8,000.
elfu 8,000. Biashara ya M-Pesa ulianza?
Eh, nilikuwa nimeianza ila hata nikimwacha hapo ya credit
Hebu tulia kwa simu mama, tukusikize vizuri jamani. Hello? Sera. Halo?
Halo.
Sera? Halo? Ah.
Sera naye tunampoteza, sijui kwa nini. Inanikatia katika hali ilivyo jamani. Tunajaribu kuangalia ni ishu gani ambayo yuko nayo hasa. Unajua ana masuala mengi, ana loan, ana duka la M-Pesa, wale sijui dada za boyfriend wake pia wanamtoroka, boyfriend wake pia anakuja akienda.
Wana
Ningependa ukiingia katika hali ilivyo ujaribu sana kuwa na ishu yako ambayo ni moja,
ya moja tu, yani ile tu, ili tu focus kwa ile.
kwa sababu ukienda katika masuala ya mkopo kwa mfano, haya ni masuala tofauti kabisa katika hali ilivyo clinic.
Manake
Inakuwa ni ngumu sana kuyashughulikia masuala kama yale, unaelewa?
Sisi katika ile shughuli hii shida yake, kitu ambayo tunaweza tatua ni jinsi tunaweza mpatanisha na boyfriend wake arudi nyumbani, unajua, ili wawe pamoja tena.
Ndio, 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 ndio. Hebu nione kama ni huyu. Halo,
Hello?
ni Sera huyu?
Naam.
Sera, unakatika katika kwa simu kweli mama? Ulikuwa ishu ambayo ungependa tujadili ni gani katika hali ilivyo? Tukusaidie na ishu gani?
Mimi nilikuwa nashinda nitafanyaje, at least nilipe hizo pesa za babangu.
Oh, kwa hivyo ishu inayokusumbua ni kulipa pesa za babako.
Na mi mwenyewe hata sina kazi sahii, sijui nitalipaje rent yangu, nitakula vipi? Sahii siwezi pata kazi venye niko 8 months.
So ni rent, kazi na loan ya babako ndio imekuleta katika hali ilivyo.
Ndiyo, na yeye mwenyewe sijui kama weza muongelesha at least
Kumuongelesha nani mama?
huo mvulana.
Boyfriend wako mwenye mtoto?
Naam?
Mwenye mtoto.
Eh,
Lakini hukutupatia namba yake.
niwatumie namba yake.
Tutumie katika ino SMS hapa eh?
Sawa.
Tumie.
Lakini hapo kwa babako, babako mzazi bado ni babako mzazi.
Naam? Sasa nitamwambia aje?
Sidhani kama kuna mzazi wowote ambaye ataona mtoto wake aliyemzaa akona mimba kabisa, ndio labda atakasirika, atakasirika, ataboeka, atakuwa disappointed.
Ndio. Ndio. Hiyo lazima. Ataboeka, atakuwa disappointed. Ni lazima.
Naam?
Atakuwa disappointed, lakini kwa sababu ya shida ambazo unapitia sasa hivi, the first place ya kufikiria ni jinsi utakavyorudi nyumbani.
Bado ni babako. Ndio.
The first place kwa msichana yoyote ambaye ako pahali popote amejificha kwa sababu ya mimba au kwa sababu ya makosa yoyote, mtu wa kwanza na watu wa kwanza wa kurudi kwao kwa ajili ya makosa ni wazazi.
Ndio. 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 Kweli?
Period.
Kweli?
Naenda what's the worst thing they can do? Hawatakuwa wataboeka nini?
Wataboeka, watakasirika, watakuwa disappointed, lakini bado wewe ni mtoto wao.
At the end of the day, the only genuine support unaweza pata saizi ni kutoka kwa wazazi wako.
Ndio. Period.
Na mimi hupenda kuongelesha wasichana wengi ambao wanaona kuwa wamekosa, ameshika mimba, ako kule nje anahangaika, kwa sababu saa zingine wanaficha hata ile mimba mpaka anaenda anazaa, ama anaenda kuanza kutafuta mambo ya abortion, ama anaingia katika mambo mengi, anaingia kwa tabu tu, kwa sababu they cannot face their parents, kwa sababu anaona you've disappointed them, umewakasirisha, umewakosea.
Ndio. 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 Kweli.
Wacha nikwambie, pahali ya kwanza utakapopata usaidizi wa kwanza na watu ambao watakupenda hata kwa hali ya makosa, wawe wakali namna gani, ni wazazi wako.
Period.
Rudi nyumbani. Na huyu anapendwa kabisa, hadi babake akaenda akamchukulia loan.
Ndio. Ndio.
Babako mwenye alikuchukulia loan anaweza kataa kukuchukua kwa sababu uko na mimba.
Hawezi.
Nenda nyumbani.
Tena kwa mpigo zaidi, na ndio hali ilivyo msikilizaji.
Ndio hali ilivyo.